Sharti ya pili ya wajibu wa kufunga, alqudratu, kuwa na uwezo wa kufunga. Taishia hii ya pili hapo. Anasema wa kharaja bilqudrati alajzu, na utoka katika nafasi hii ya kuweza kushindwa. Au bado hujaelewa? Wa kharaja bilqudrati, sawa, na anatoka kwa kipengele hiki cha kuweza, alajzu, yule mwenye kushindwa. Asili yake ilikuwa alajizu, sawa. Anatoka huyu ambaye hawezi, akatoa mfano kashaikhi kabiri, kama mzee kikongwe. Mzee kikongwe yeye anatoka, hawajibikiwi. Walmar'ati alajuzi, na mwanamke ajuz. Mwanamke ajuz, ajuzi ni kizee vile vile. Tayib, hawa wanaondoka. Anasema waman bihi maradhun, na yule ambaye mwenye maradhi, la yurja baruhu, hapatarajiwi kupona maradhi yake, huyu naye pia ataingia hapo, kwa maana huyu atakuwa hana uwezo kwa kuwa anaumwa maradhi ambayo hapatarajiwi kupona. Tayari hapo. Haya, kwa kuwa unachoongea unatakiwa uongee kwa dalili. Huyu mpangilio aliopangilia hapa anaweka, anatoa dalili, na tunachotarajia wewe vile vile utasoma, afu mpangilio utakuwa unauleta wewe kwa dalili, kwa namna zingine. Anasema wadalilu ala adami wujubi siyami alaihim, na dalili juu ya kutowajibika kufunga juu yao, qaulullahi tabaraka wa taala, la nukallifu nafsan illa wus'aha, hatuikalifishi nafsi ila kwa kiasi cha uwezo wake. Ashahid illa wus'aha, Suratul An'am aya 152. Wal A'raf, na Suratul A'raf aya 42. Wa qaulullahi ta'ala, na kauli ya Allah tabaraka wa ta'ala, wala nukallifu nafsan illa wus'aha, na wala hatuikalifishi nafsi. Kukalifisha nini maana yake salu? Wala hatuilazimishi nafsi illa wus'aha. Mzee uko makini, mimi najua unasinzia tu, lamba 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 lamba. Kumbe unasikia vizuri kabisa. Allah akuhifadhi. Wala nukallifu nafsan illa wus'aha, wala tuikalifishi nafsi isipokuwa kwa kiasi cha uwezo wake. Ni Suratul Mu'minun aya 62. Waqala Allahu ta'ala fattaqullaha mastata'tum, namcheni Allah kwa kiasi cha uwezo wenu. At-Taghabun 16. Wa ghayruha, na aya zingine kinyume na hizi, min al-ayat, wa ghayruha min al-ayat, na aya zingine kinyume na hizi. Malizia ya hadithi. Walima rawahu al-Bukhari wa Muslim, na kile ambacho amekipokea Imamu Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال دعوني ما تركتكم, niacheni na kile ambacho nimekuachieni. Innama halaka man kana qablakum bisualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, hakika si vinginevyo wameangamia waliokuwa kabla yenu kwa sababu ya wingi wa kuuliza kwao. Hapa ikuja bikathrati sualihim, riwaya nyingine imekuja hivi, kwa maswali yao mengi yasiyokuwa na faida, wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, na kwenda kwao kinyume na manabii wao. Sababu hizi mbili ni sababu za kuangamia. Yeyote ambaye anakhalifu mwenendo wa anbiya fahuwa ala shafa halaka, fahuwa ala shafa halaka. Anasema fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, pindi napokukatazeni kitu jiepusheni nacho. Na inaonyesha kwamba anapokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lifanye nini? Uliache.
Wa idha amartukum bi amrin fatu minhu mastata'tum, na pindi ninapokuamrisheni jambo lolote basi liendeeni jambo hilo kwa kiasi muwezavyo. Napokuamrisheni jambo lolote liendeeni kiasi muwezavyo. Hapa panaonesha kwamba anapoamrisha watu wanatakiwa waliendee kwa kiasi cha uwezo. Ikiwa hawawezi, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Na hadithi hii inaendana na kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kila alichokuamrisheni mtume kichukueni kwa kiasi cha uwezo wenu. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho amekukatazeni mtume sallallahu alaihi wasallam kiacheni. Wallahu a'lam walhamdulillah.